Na siku hizi hawa manabii wenu wamekwenda mbali zaidi. Lengo lao ni fedha tu. Fedha haramu za kudanganya watu. Yaani unakuja hapa kama pale kwa Jessica, unakuja Jumatano, wanaokuja wote wajiandikishe shida zao, wanatoka wapi, tabu zao, kazini kwao. Alafu Jessica yule sasa analeta ile barua kwa, wanajenga mtandao. Haiji kama kwangu ile taarifa inakuwa kama inapita sio kwa mdumu mwingine, mwingine kwa mzee Peter, hawajui naoje kwangu. Hata Jessica tunamficha. Lakini baadaye zile taarifa zinanifikia mimi. Na siku nakuja wameshaniambia amekuja yule mwanamke kavaa nguo ya blue amekaa mahali fulani. Nahubiri nasema kuna kitu Mungu ananionyesha bwana, naona kuna mwanamke umetoka Tabora, umevaa una shida moja, nyumba yako inapaka wengi sana. Kumbe uliandika kule kwenye fomu, ikaletwa kiujanja, ikaja mpaka kwangu. Wanafanya kazi kama waganga wa kienyeji, tena wale matapeli. Wengine nataka hii Mungu anisaidie nitarusha ili wajue nimewagundua. Wengine wanaweka sema loud speakers ile nini conference ile ya simu inakaa kule, afu unajieleza, afu na mimi nakuwa nayo ile anayepokea anaweka hapa, yule tapeli mwenzangu simekula dili. Jieleze, mimi natoka mahali fulani nina shida, sijazaa miaka 5. Sasa basi panda kamuone mtumishi. Unaingia tu unasema wewe hujazaa miaka 5. Wewe kutetemeka. Umejuaje mtumishi? Roho wa Bwana ameniambia. Kumbe conference ile pale. Zamani kuna waganga walitokea kule Mbagala kule kwenye makaburi. Walikuwa wanachukua lile bomba lile nani lile bomba la maji lile. Inatoka kule wana mita nyingi mpaka kaburini. Alafu wewe unaenda sawa mganga asema kesho utakwenda kwenye makaburi mizimu itaongea. Mganga mwingine amekaa mbali. Nafika pale kwenye kaburi anaweka kiuno kibuyu, sema tumekuja. Yule jamaa anaongea kweli, nawaona. Inatokea zote pale. Ndio maana nasema hawa wanaojiita manabii, nasema kabla hajaweka mkono juu yako, jiulize mara mbili, mara tatu, na Mungu akusaidie. Kwa maana kutabiri sio sifa ya kuwa nabii. Kuna kutabiri, kuna kubashiri na kuna kuotea. Mimi ningekuwa kimbelembele, mimi ndio nabii sasa. Maana mimi nilisema kesho.